Jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuadhimisha uzao wa Mtume, kumsifu Mtume na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amekushayamaliza kwa mtume wake kwa kumaadhimisha, kumtakia rehma, sio, na kumsifu. Kwa hiyo tena sisi ni sherehe tu kwetu na furaha kumfurahikia mtume wetu, sio? Qala Allahu Ta'ala, an-nabiyyu aula bilmu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Hii ni katika taadhima ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuadhimisha mtume wake na kumsifu kwamba mtume annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni bora sana kwa waumini kuliko nafsi zao. Si ndio hivyo? Ni bora kweli, Mtume Muhammad ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Akaendelea Mungu asema, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake mtume ni mama zao. Wake wa mtume sisi ni mama zetu, sio? Si ni sifa hizi? Mwenyezi Mungu amsifu mtume wake, amuadhimisha mtume wake. Sasa sisi twabakisha nini tena? Ni furaha tu kwetu kumfurahia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwa sababu yake yeye sisi katika ulimwengu tumefanikiwa mambo mengi sana kwa mtume huyu ambaye tumemkusanyikia hapa. Kwa hiyo hakuna jinsi, hakuna jinsi wallahi, sisi ambao tumeyakubali mambo haya kama hivi ambavyo tumejumuika hivi, basi kwa kweli yani haistahiki kusikia jengine lolote lile, ila ni kudumisha tu mambo haya na mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya maneno yake asema, min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtunan wa lam yara ahadun sawati. Tumsalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume mwenyewe asema, atueleza asema, min karamati, katika utukufu wangu, ala rabbi, juu ya Mola wangu, anni wulidtu makhtuna, mimi nimezaliwa hali ya kuwa nimeshasafishwa, sio? Eleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimezaliwa nimeshasafishwa, siwaelewa hivi. Aeleza hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yara ahadun sawati, wala hakuuona mtu yoyote ile, hakuiona aibu yangu. Hivi ndio anavyosema Mtume, simaelewa hivyo Waislamu, hakuona.
Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa wewe utajiuliza sasa kwamba sasa yeye kajuaje? Kwani wewe wayajuaje? Sio elezwa wale wakubwa zako, si wakueleza ulipokuwa mdogo ulikuwa hivi, ulipokuwa mdogo ulikuwa hivi, si ndio? Sasa hajakuwa mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa.
In huwa.
Sasa wataka habari gani tena kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Asema min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtuna wa lam yara ahadun sawati, nimezaliwa nimeshasafishwa, hakuna mtu yoyote yule ambaye ameona yeye aibu yangu.
Asifiwe Rasulullah.
Kwa maneno kama haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataka nini? Kwani leo atakaulize kwamba yeye mtume kajuaje? Kwani asili yetu sisi si baba Adam? Amjuae nani? Amjuae Adamu nani? Hakuna mjuae kwamba Adamu kazaliwaje, kasafishwaje, ilikuwaje, au yuko? Hakuna. Yuko Nabii Isa katika watu wepesi wepesi tunaowajua kwa mara moja, si ndio? Nani amjuae Nabii Isa?
Kwamba kazaliwaje, kasafishwaje, si ndio? Si hakuna. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Basi.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim. Kwa mtume wataka nini tena? Sayyidina Jaafar atueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumleta Mtume Muhammad duniani na kudhihirisha umbo lake, sio kudhihirisha umbo lake, sura yake na sifa zake, nakalahu ila maqarrihi min sadafati Aminata Zuhuriya, sivyo?
Zuhuriya.
Mwenyezi Mungu sasa alipokuwa afia kwamba atakamlete ulimwenguni mtume wake, basi yasema Sayyidina Jaafari, Mwenyezi Mungu aliigurisha ile nuru ya mtume. Nuru ya mtume ilikuwa ikigurishwa kwa baba huyu kwa hikma ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake na kudura yake, kwa huyu, kwa huyu, ama kwa huyu, kwa huyu, mpaka ikaja ikafika kwa baba yake, mpaka nuru ile Mungu akaja akaingiza ila makarihi min sadafati Aminata Zuhuriya, katika tumbo la mama Amina mwenye kunasibika na mzee Zuhra, Zuhra bin Kilab, si ndio?
Amina.
Huyu Mwenyezi Mungu akaituliza pale mahali penye kutulizana, akaituliza nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min sadafati Aminata Zuhuriya, wa khassaha alqaribu almujibu bi an takuna umman li Mustafa.
Bi an takuna umman limustafa.
Alhadiruna, tumsalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Tunaambiwa hali ya hewa sio nzuri, kwa hiyo inshallah nawataka radhi, kuna wazee wangu hapa, sio kama nilivyotangulia kusema, mashehe ni wengi, baba zangu, babu zangu hapa, mashehe wangu. Kwa hiyo hapa itoshe inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.